Roho Mtakatifu ananielekeza jambo. Mafanikio huanzia kwenye mipango, na wazo la mtu ndio mafanikio ya mtu.
Yes.
Mungu anapotaka kuinua mtu anamletea wazo.
Yes.
Lile wazo linakuja kama la kawaida. Hivi naonaje nikianza biashara? Ni wazo limeingia.
Yes.
Hauna mtaji, hauna chochote, lakini wazo la biashara limeingia.
Yes.
Unaonaje nikifungua kampuni? Ni wazo limeingia.
Mm.
Lakini wazo hilo ni la Mungu. Ameandaa mtu awe na kampuni kubwa.
Oh yes.
Ameandaa mtu afanikiwe.
Yes.
Hana namna ya kufanikisha na kuletea wazo.
Ndio.
Roho ananiambia kuna watu wamepata wazo muda huu.
Mm.
Wakati na Roho anafundisha, Roho akaniambia tayari kuna watu wamepata wazo. Ninaombea wazo ndani yako.
Yes.
Ninaombea wazo lilolipata.
Amen.
Ninakuombea wazo liloingia ndani yako.
Amen.
Likakupa mbinu.
Yes.
Ukaona hili jambo linawezekana.
Amen.
Ukaona biashara inawezekana.
Amen.
Ukaona miradi inawezekana.
Amen.
Ukaona kuna njia ya kufanikiwa.
Amen.
Ninakuombea kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Wazo likageuke, likawe na uhalisia.
Amen. Amen.
Wazo likageuke, likawe utajiri kwako, likawe neema kwako, likawe kufanikiwa kwako, likawe kustawi kwako, likawe kupata kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mwambie wazo ndani yako.
Wazo ndani yako.
Mwambie tena kwa nguvu.
Wazo ndani yako.
Mwambie tena kwa nguvu.
Wazo ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameniambia kuna watu mawazo yameingia na yatatimia, na yatafanyika.
Amen. Amen.
Hilo wazo limebeba wewe kuwa tajiri.
Yes.
Jaribu kuwaza.
Mm.
Kuna mtu alikaa akawaza, kwa nini wanadamu wasiwe na mawasiliano? Ni wazo liliingia tu.
Mm. Yes.
Jaribu kuwaza. Kuna mtu aliwaza, kwa nini nisiende China nikaleta nguo Tanzania?
Mm. Yes.
Aliwaza tu.
Mm.
Jaribu kuwaza. Kuna mtu aliwaza, kwa nini nisiweke kiwanda nikatengeneza kitu fulani?
Yes. Yes. Mm.
Lakini wazo hilo lilikuwa limelenga utajiri kwake.
Yes.
Leo kuna watu nawaongelea ni matajiri wakubwa, lakini alikuwa amekaa kama wewe, alikuwa chini kama wewe hivi.
Mm. Yes. Yes.
Wazo likaingia, wazo likaingia.
Oh yes.
Na wakati mwingine alikuwa hana mtaji, wazo akalipeleka kwa mtu.
Ndio. Mm. Yes.
Haleluya.
Mm.
Dunia hii chenye nguvu kwenye utajiri ni mawazo.
Yes.
Ndio maana mtu akipata wazo anaenda kulisajili,
Mm.
ili akitokea mwingine kulitumia yeye alipwe.
Yeah.
Kinachokosekana sio fedha. Fedha zimejaa benki.
Mm.
Kinachokosekana ni wazo la kuzalisha fedha.
Yes.
Matajiri wana fedha, kila mahali kuna fedha, lakini kinachokosekana ni wazo la kuzalisha fedha.
Yes. Mm. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe wazo.
Amen.
Nasema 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 Mungu akupe wazo.
Amen.
Naamini asema nani kwa jina la Yesu.
Amen.